Ile deadline wote nchini kuweza kuliangalia hili, kuwachukua watumishi hawa kama walijiendeleza tu kabla ya kufikia Disemba 2020 lakini hawakupata tangazo la kurejea kazini, basi waajiri waweze kuliangalia hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali lake la pili aliulizia wale ambao hawakujiendeleza lakini waliajiriwa baada ya Mei 2004. Hawa Mheshimiwa Spika, siku ya Mei Mosi Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba watumishi wote waliokuwa na sifa ya elimu ya darasa la saba walipwe stahiki zao, kwa sababu hawa hawakugushi, wao waliajiriwa sio makosa yao, basi stahiki zao kama hawakurejeshwa kazini na kama hawakujiendeleza walipwe. Na tayari ofisi yetu Mheshimiwa Spika ilishatoa waraka kupitia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi kwa waajiri wote nchini kuanza kushughulikia hawa wenye elimu ya kidato cha saba ambao wenye elimu ya darasa la saba ambao hawakutolewa, ambao hawakurejeshwa kazini, na tayari linafanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Nimekuona Mheshimiwa mbunge mwakilishi wa darasa la saba, Mheshimiwa Msukuma,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza, na nimpongeze pia Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutupandisha daraja kutuita kidato cha saba. Mheshimiwa Spika, watumishi wa darasa la saba ambao waliondolewa kazini walifanya kazi zao kwa uaminifu, wengine walikuwa watendaji na watu wengine, lakini tamko hili lilitoka na waraka ukatoka, mpaka leo 95% hawajawahi kulipwa wala kuitwa wala kupokelewa, hatuna waajiri. Sasa ningemwomba Mheshimiwa Waziri kama anaweza kutoa commitment angalau akatupa kopi ya zile nyaraka sisi waheshimiwa wabunge, ili tuweze kwenda kutetea wale walioondolewa na hawajapata stahiki zao.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Watumishi ambao hawakujiendeleza mpaka kufika Disemba 2020 walikuwa kama 1491 ambao hawakujiendeleza na hivyo walikosa sifa ya kurejeshwa katika utumishi wa umma. Sasa kama nilivyosema awali wakati najibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Londo kwamba Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan alitoa agizo lake siku ya Mei Mosi pale Mwanza kwamba hawa 1491 stahiki zao ziweze kulipwa, na tayari ofisi yetu ya utumishi ilishatoa waraka tarehe 21 Mei mwaka huu 2021, Mheshimiwa Spika, kwa waajiri wote kuanza kuhakiki madeni haya na kuangalia stahiki walizotakiwa kulipwa hawa wa darasa la saba, na baada ya muda mfupi Mheshimiwa Spika, naamini wataanza kulipwa hawa 1491 kwa sababu lilikuwa ni elekezo la Rais na hivyo tutalitekeleza kama alivyoelekeza yeye Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Tunahamia Wizara ya Kilimo.